Na mtazamaji wa Matukio Daima, pasipo shaka kwamba upo nasi kuweza kufuatilia nini ambacho kinaendelea hasa katika jimbo la Isimani. Jimbo la Isimani lililopo mkoa wa Iringa, kusini mwa Tanzania. Hii leo wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanapiga kura za maoni kumchagua kati yao nani wao wanampendekeza kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge. Tambua kwamba jimbo la Isimani mbunge wake alikuwa William Vangimembe Lukuvi ambaye ameongoza jimbo hili toka mwaka 1995, na mapema mwezi uliopita William Lukuvi ametangulia mbele za haki, ni takribani mwishoni mwa mwezi wa tatu. Leo utapata kuweza kuzungumza na wananchi ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao leo wanafanya maamuzi. Mimi ni Francis Godwin ndiye ambaye nitakusogeza hapa, lakini ifahamike tu kati ya hawa takribani wanachama 18 ndio ambao wamejitia nia kuchukua fomu na kurejesha. Zoezi la uchukuaji wa fomu lilianza tarehe 17 na jana tarehe 18 limehitimishwa, hadi leo ni uchaguzi. Utaona muda ambao umetumika ni mfupi zaidi. Hii yote kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi wapo wakati wote na wakati wote wapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa wanatimiza swala zima la demokrasia. Nazungumzia watia nia 18 ambao wametia nia katika jimbo hili, kila mmoja akitafuta kuweza kuona namna gani anaweza akafaa kuvaa viatu vya William Vangimembe Lukuvi, na wakazi wa jimbo la Isimani wanamhitaji mbunge wa aina gani. Ifahamike kwamba jimbo la Isimani kama nilivyokueleza hapo awali ni jimbo ambalo limeongozwa na William Vangimembe Lukuvi toka mwaka 1995 na hadi wakati huo hakuna mtu yote ambaye ameweza kuliongoza jimbo hili. Hii tu yatosha kusema kwamba wanaisimani walikuwa wakimwamini na alikuwa akitimiza yale ambayo alikuwa amewaahidi wananchi na alikuwa akisimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ushahidi ndio huo, na hapana shaka kwamba kila mmoja ataungana nami kwamba hivyo ndivyo. Kama ingekuwa sivyo, basi yawezekana wangekuwa wanapokezana kila baada ya miaka 5. Tunazungumzia miaka 5 kasoro ambayo inaanza hivi sasa kuanzia leo. Hawa wagombea 18 ambao wametia nia, ni nani ambaye anaweza akafiti kuvaa viatu vya Lukuvi ili kuhakikisha kuwa analiongoza vyema jimbo la Isimani na wananchi wakaamini kwamba tumempata kidogo anayefanana. Huwezi ukampata kama Lukuvi, lakini unaweza ukampata kidogo anayefanana kuweza kuendana. Hasa wanachama 18 ambao wamegombea ni pamoja na Bwana Fredi Fabian Ngajiro alimaarufu Kavunjabei. Huyu ni mfanya biashara ambaye pia ametia nia kuomba ridhaa ya wanaisimani. Lakini mwingine ni DC Emanuela Kaganda Mtatifikoro, naye ametia nia. Lakini mwingine ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Bwana Alif Abri, naye ametia nia katika eneo hili. Yupo mhandisi Sebastian Anthony Kioi, naye katia nia, na hii ni mara yake ya pili kuweza kutia nia katika jimbo hili. Lakini yupo Daktari Tumaini Msohoya ama Tumaini Godwin Msohoya, ambaye huyu ni mwanahabari lakini mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, na alipata pia kuwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa na kuweza kuongoza kwa muda kabla ya kujiuzuru nafasi hiyo. Lakini mwingine ambaye ameweza kugombea ni Bwana Festo Shem Kiswaga. Huyu pia alipata kutia nia kipindi kilichopita, lakini sitataka sana kuweza kueleza huko. Lakini mwingine ni pamoja na Asakwa Rameki Widambe, na mwingine ni Bwana Watende ama Bi Watende Gwelino Kiagi, yupo Lazaro Francis Gwira, yupo David Evans Komba, lakini yupo Tobias Karo Mwilapwa, lakini yupo Timothy Cholobi, lakini wengine ni Claudia Francis Nzwaga, Josephat Gwarino Msambwa, Elias Lupitiko Migodera alimaarufu kama Kazi Kuboma, lakini yupo Egda Stanlaus Mkorwa, Mkorwa, na yupo Daktari Abdalla Sulemani Rusasi, na wa 18 ni Tedison Ngware. Hawa ni wanachama 18 ambao wametia nia kuomba ridhaa ya wana CCM katika jimbo hili la Isimani. Sasa kati ya huyu ama kati ya hawa 18 wana Isimani wao wataamua ni nani ambaye ataongoza kwa idadi ya kura. Na mara baada ya wanaisimani ama wanachama Chama cha Mapinduzi Isimani kuweza kuamua, basi baada ya hapo vikao vya chama vitafanyika kuweza kupata nani ambaye anampendekeza, na pasipo shaka kwamba alama zitaweza kuhusika kabla ya kwenda ngazi ya mkoa na baadaye taifa kuweza kurejesha huyu ndiye ambaye atasimama na vyama vingine vya upinzani kuweza kuwania nafasi hiyo. Hii nitaka niweze kupa tu mchakato jinsi ulivyo, na Chama cha Mapinduzi wao wameanza mchakato huu kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe kuweza kupuliza kipyenga uchaguzi kuweza kuanza. Kama ilivyo ada, basi tupate mapumziko kidogo kwa kupata tangazo, lakini baada ya hapo tutarejea. Maji CF ndio ambao wanatusogeza hapa. Tangazo fupi, tunywe maji, baada ya hapo tutarejea. Kiweni tangazo. Naam, naanza na ndugu yangu hapa. Habari ya kwako?
Salama.
Sogea tu hapa. Ndio. Ni tufahamiane upande wa jina.
Kwa jina naitwa Michael Konzo, katibu mwenezi wa kata ya Kisinga.
Hebu tuambie mwamko wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuweza kujitokeza kupiga kura ukoje?
Mwamko ni mkubwa sana. Baada ya kupata taarifa hizi tuliisha vikao, tumeisha vikao, wanachama wamekuja, viongozi wamekuja na wanachama wamekuja kwa wingi sana. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa.
Wengi wanajiuliza kwamba muda ambao umetumika kuchukua na kurejesha kwamba ni mfupi sana na muda wa taarifa ni mfupi sana. Kwa kiasi gani kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika eneo lako wameweza kuutumia muda huu kuweza kufanya maamuzi?
Kwa kweli wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa tukio hili la kuchukua muda uliopangwa ulikuwa ni mfupi sana. Kwa hiyo imekuwa tutumie nguvu ya ziada kuhamasisha, kueleza kwamba wakati wote wawepo tayari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi lina vikao, lina mambo yote yanafanyika kwa wakati. Kwa hiyo jambo lote linalotokea likawa la dharura au sio la dharura. Kwa hiyo wanachama wengi walikuwa wana blame, kwa nini bado wanahoji mpaka sasa wanachama, kwa nini imekuwa haraka hivi? Kwa nini yani uchaguzi umekuwa tofauti na chaguzi zingine zote? Kwa sababu chaguzi nyingine huwa tunaanza na mchakato, tunaanza ngazi ya wilaya na mkoa na taifa, afu inarudi chini. Lakini timu hii tumeanza na uchaguzi ndio vinaanza vikao vya juu. Hii kidogo imeathiri kidogo nani? Imeathiri sana hiyo wanachama kutokujua kwa nini imetokea hiyo. Kwamba tumeanza chini tunakwenda juu. Sasa hiyo kidogo imeathiri.
Yote kwa yote, kama ingeanza labda juu kuja chini, matokeo yake ni yapi? Na ilivyoanza chini kwenda juu, matokeo yake ni yapi?
Yaani matokeo ni kwamba uchaguzi wa timu hii umewashtusha kwa sababu gani? Wagombea tunapiga kura, watu wanachama wengi wanakuja kupiga kura wakati wagombea hawafahamu. Hawajapiga kujinadi. Yaani wanachama, yani wagombea hawajajinadi. Tuletewa majina, tunapigia kura lakini hawajajinadi. Wanachama hawafahamu. Kwa hiyo wanakuja sasa, hata kwa sababu wanachama wanakuja tu kwa sababu kwa Chama cha Mapinduzi kinahitaji wachague, lakini wao hawafahamu, walikuwa hawafahamu wagombea.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa kwanza wagombea wapiti wafahamu, wajinadi, ndio then tuje kwenye uchaguzi. Lakini sasa sasa hii yamekuja majina, wagombea wenyewe hawajajinadi. Kwa hiyo watu wanakuja pia kula kama kwa kukisia.
Lakini kwamba sasa kutokana na kadhia hiyo, kitu gani ambacho mnategemea?
Sisi tunategemea kwa sababu Chama cha Mapinduzi chama kikubwa, tunategemea kwamba mbunge tutampata. Uchaguzi umefanyika kwa sababu kwenye tawi langu tumekuwa ni kama 560, lakini mpaka sasa imefika 410 nafikiri waliofika mpaka sasa. Kwa hiyo robo tatu, yani robo tatu ya wanachama 75% wamefika kupiga kura.
75% wamejitokeza kupiga kura.
Wamejitokeza kupiga kura. Kwa hiyo haitaathiri sana.
Hitaji kwa wanachama wako wale ambao wamekuja kupiga kura, wanahitaji mwanachama aina gani ambaye anaweza?
Wanachama wanahitaji mbunge ambaye ataweza kuvaa viatu vya Lukuvi, Mheshimiwa Marehemu Mavimbembe Lukuvi. Wanatamani awe anaweza kuvaa vile viatu, sio wa kubabaisha. Kwa sababu marehemu Mavimbembe Lukuvi katutendea mambo makubwa sana jimbo la Isimani. Kwa hiyo watu wanatarajia kwamba wapate mbunge mahiri kama marehemu Mavimbembe Lukuvi.
Na katika hawa ambao wamegombea, unaona kwamba kuna yupo ambaye anafanana fanana?
Sasa siwezi kusema Wapo wanaofanana.
pasipo kumtaja jina.
Lakini sasa ni mapema mno kujua, kwa sababu roho ya mtu, uwezo wa mtu unategemea na mtu. Unaweza kumuona kwa sura mzuri, kumbe ndani yake sio vile.
Iwapo huyo huyo kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kina tanuri ya watu, Yani kina tanuri ya viongozi. Kila mmoja ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza akawa kiongozi, kwa maana amepikwa katika misingi ya uongozi kuwatumikia wananchi, na huyu anayechaguliwa ni kwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nategemea sasa huyu ambaye atapatikana hii leo na chama ikasema huyu ndio asimame, mambo gani ambayo mnahitaji aweze kuyafanya?
Mambo yote kuifanya, kwa mfano jimbo la Isimani. Isimani tuna jimbo letu la Isimani limegawanyika zoni tatu. Kuna Pawaga, ina tarafa tatu. Kuna Pawaga, Idodi na Isimani. Jimbo la Isimani tulikuwa tunahitaji mabwawa ya maji ya umwagiliaji. Jimbo la Pawaga wao walikuwa wanahitaji kilimo cha umwagiliaji ambao mradi mkubwa huko kule. Na jimbo la Idodi wao wanahitaji barabara ile ya kwenda Msembe. Kwa sisi tarafa Isimani, kwa sababu mimi niko kata ya Kisinga tarafa Isimani, sisi tunahitaji mbunge atakayekuja aweze kuanza kutuboreshea mabwawa ya maji, halafu nani, kuna vipaumbele, kwa mfano umeme jazilizi kwa vitongoji, halafu na upande wa afya, kwa sababu tulikuwa kila kata inatakiwa kuwa na kituo cha afya. Kwa mfano kata ya Kisinga tayari tumesha marehemu alishatoa muasisi aliyotangulia alishaanza kujenga kituo cha afya. Anayekuja tunatamani aje atumalizie kituo cha afya na miradi ile ambayo aliasisi marehemu iishe.
Na mtazamaji, basi huyu ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na amezungumza matamanio yake na matamanio ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Isimani, na yeye yupo tarafa ya Isimani, na kama ilivyo ada kata na tarafa ya Isimani ni miongoni mwa tarafa tatu zinazounganisha jimbo la Isimani. Ni tarafa ya Isimani yenyewe ambayo ndio imebeba jina la jimbo la Isimani. Kuna tarafa ya Pawaga ambako tarafa ya Pawaga yenyewe ikijinasibu kwa kilimo cha umwagiliaji hususan katika zao la mpunga na mazao mengine. Lakini kuna tarafa ya Idodi. Tarafa ya Idodi ni mwelekeo wa kuelekea hifadhi ya taifa ya Ruaha, ndiko ambako inapatikana tarafa ya Idodi. Sasa kila sehemu ametanabaisha kwamba kila eneo wana matamanio yao. Tarafa ya Isimani ambayo sehemu kubwa ni jangwa, ina ukame mwingi, wakihitaji mabwawa zaidi. Lakini tarafa ya Pawaga wao wakihitaji kilimo cha umwagiliaji kuweza kuboreshewa skimu za umwagiliaji. Na serikali iliyopo madarakani chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika tarafa hii ya Pawaga tayari wamekwisha peleka mfereji wa umwagiliaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 56, mfereji ambao utahudumia wakulima wengi zaidi takribani 15,000 wataweza kunufaika na ule mradi pindi utakapokamilika. Lakini tarafa ya Idodi, mradi wa barabara ya Samora kuelekea Msembe tayari umekwisha anza na hatua yake ni nzuri, inaendelea. Na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, matamanio yake alitamani sana barabara ile iweze kuanzia kule Idodi kuja huku mjini, na ndivyo ambavyo ipo, kasi ni kubwa kweli kweli. Mimi ni Francis Godi.
Naitwa Simon Kabogo au mwana wa Bene, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kisinga.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kisinga. Hebu tuambie kwenye kata yako mwamko ukoje wa wanachama kujitokeza kwenda kuja kupiga kura hii leo?
Asante kwa swali lako mheshimiwa mwandishi wa habari. Mwamko ni mzuri kutokana na hamasa tuliowapatia wana Chama cha Mapinduzi wajumbe kupiga kura, wamefika wa kutosha na muda umekuwa mdogo, lakini mwamko wao umekuwa ni mzuri, tumeridhika nao kwa kweli.
Kwa muda ambao umetangazwa na muda ambao mchakato unafanyika ukilinganisha na chaguzi nyingine, mwamko ukoje kwa leo?
Kwa leo tumehojiwa maswali mengi kwamba kwa nini viongozi hatukuweza kuhoji ili wapewe muda walao wa kuwaona wagombea wakijinadi ili waulize maswali kwamba matamanio waliotamani kuyapata kwa mbunge aliyetangulia mbele za haki William Lukuvi, waone je anayekuja anafanana naye kwa maswali watakayouliza wananchi. Lakini tumewajibu kwamba chama kina michakato yake, tunaomba tutii hili kupiga kura, halafu atuletee kiongozi ambaye atavaa viatu vya Lukuvi kwa ajili ya majukumu yale ambayo tunatakiwa kufanyiwa ndani ya kata ya Kisinga.
Na kati ya hawa 18 ambao wamepata kujitokeza, ni yupi ambaye mnaona kwamba anafanana kuweza kuvaa viatu vya William Vangimembe Lukuvi?
Tunashukuru Mungu kwa kweli, kadiri ya mtazamo wa sisi viongozi na wapiga kura wetu, wapo pale, wapo hawazidi watatu. Tunao kama wale watarudi, basi kwa kweli jimbo basi itakuwa linafanana na utekelezaji wa ilani ya matazamio ya Lukuvi. Kwa kweli wapo, tumewaona wapo na tunatamani iwe hivyo, kwa sababu tayari kata ya Kisinga kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeongea na Mheshimiwa Lukuvi kwenye kata yetu, hasa ile ambayo kwenye ajili ya bwawa la umwagiliaji wa mpunga, ukija hizi kata nyingine kwa ajili ya vitongoji kwenye vijiji vingine, lakini Lukuvi ametoa nguzo Kwa gharama zake kuongezea kwenye huduma ya TANESCO na wameshapima tayari. Sasa wananchi hawaelewi kweli nguzo zitashuka. Kwa hiyo wale watu ambao tunaona katika 18 kuna baadhi yao endapo majina yatarudi, basi kwa kweli tutashukuru Mungu. Tutashukuru.
Imekuwa ni kawaida ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM pindi anapofariki mbunge kwamba familia inaingia. Tumeona katika majimbo mbalimbali, tumeona jimbo la Kalenga, tumeona jimbo la Peramiho, tumeona majimbo mbalimbali. Kwa Isimani ikoje?
Asante, kwa sababu tangazo likitolewa la kugombea nafasi wanakuambia mwenye sifa, mwanachama mwenye sifa. Kwa hiyo pengine familia zinakuwa zina sifa, lakini kwa jimbo la Isimani baada ya kufariki mzee Lukuvi hakuna mwanafamilia aliyeingia. Baadhi ya wanafamilia wa undugu wa mbali na Lukuvi tangu Lukuvi yupo kwenye mamlaka walikuwa wanazidi kugombea vile vile, na sasa wengine wamejirudia. Lakini kwa nafasi ambayo Lukuvi amefariki hakuna familia aliyeingia kwa ajili ya kurithi nafasi ya mzazi wake.
Hii inatoa picha gani kwa ngazi ya familia na ndani ya chama kwa maana ya demokrasia?
Kwa kweli familia tunawashukuru. Baba wa familia hiyo ya Lukuvi ametufanyia vitu vizuri, lakini hamjaona nyinyi mnaweza kurithi nafasi ile, sisi tukaridhika na mzee tukawapatia ninyi. Mmeamua kuachia watu wafanye kazi, lakini pia chama kimchagua anaweza kustahili. Kwa hiyo tunawapongeza wanafamilia kwa kutoa muda wenu kumwacha mzee tutumikie sisi wanachama, lakini pia kutogombea ninyi kuona mnaweza mkafaa kupitia jina la mzee. Wale walioingia wanafaa kwa nafasi zao, lakini wanachama tumeridhika nao. Ila nyinyi familia kwa kweli imeleta picha nzuri sana kwa familia, na wanaweza pia wakawa ni moja kati ya watu wanaweza kupokelewa kwenye ushauri ndani ya jimbo letu, kwa sababu hawajaingia kuchukua nafasi, lakini wanaweza pia wakawa na ushauri kwa wale ambao watakuwa wamepewa nafasi.
Inawezekana labda hawajaingia, kuna maelekezo kwamba chagueni fulani. Familia imeweza kuhusika katika hilo?
Kwa kweli hapana. Hata sisi wanachama wetu ambao wamekuja hapa wajumbe kupiga kura hatuna maelekezo yoyote. Kila mmoja amekuja kuona majina ya watu 18, ameambiwa majina ndio hayo achague. Hakuna maelekezo yoyote kutoka kwenye familia kuhusu kuchagua mtu ambaye wao wanamtaka. Ni sisi tu, chama kimetuelekeza wagombea wetu ni hao, lazima tuwapigie kura, kila mmoja anapiga kura kwa mtu anayemtaka.
Inatoa picha gani katika ngazi za katika demokrasia nchini, hasa kwa watu kutokuwa na tamaa za uongozi ama kufanya majimbo ama kata kuwa mali za familia?
Asante ndugu zangu, hili limeleta picha nzuri kwa Lukuvi. Lukuvi ni mtu mahiri sana Tanzania, lakini pia jimbo la Isimani. Kwa hiyo endapo ingetokea mwanafamilia anajihusisha na sifa za Lukuvi akagombea, angeweza kupewa nafasi, lakini hawajaona hicho kitu. Kwa hiyo tumwachie kalama aliyompatia mmoja kati ya familia akatumikia watu, basi yeye inamhusu yeye. Sisi tulizike na kile ambacho mwenzetu anatekeleza kwenye jamii kwa ajili ya kufanya majukumu yake, isiwe sifa ya kwake tukachukua na sisi kuona tunaweza tukapitia mgongo wake kuwa nafasi ya uongozi. Hii imeleta picha nzuri sana, na hii sio nzuri sana mwanafamilia kuchukua nafasi ya mtu wako ambaye alikuwa anaongoza na ukaona unaweza kupitia nafasi ile kwa sababu ni ndugu yako ukachukua. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapo wengi wanaweza kufanya kazi na wana nguvu kubwa. Chama kinalea viongozi na viongozi wanaolelewa, akiondoka mmoja kwa kuchaguliwa kwa kufariki, manake yupo anaweza kurithi nafasi ile kwa kuchaguliwa na wananchi, sio familia tu. Kwa hiyo si nzuri sana kuacha mamlaka ituachiane kama familia, hii sio nzuri.
Kuna jambo la kujifunza kwa wale wanasiasa lakini pia kutokana na pigo hili ambayo familia ya Lukuvi imeipata, wapo ambao walitegemea kwamba familia ya Lukuvi wangeweza kuingia kutaka nafasi hii kwamba baba ndaendeleza aliyeacha baba, kaka, nani, lakini kwamba familia kwa mujibu wa wananchi, familia haijaweza kujihusisha kwa chochote wala kuweza kutoa maelekezo yoyote kwamba huyu ndiye. Hii inatoa uwanja mpana kwa watu wengine kuweza kujifunza kutoka jimbo la Isimani, ambapo hili linaacha funzo na funzo na baki kuwa endelevu ndani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Bado tungali katika eneo hili. Sasa hivi kinachoendelea hapa ni nini?
Sasa hivi kinachoendelea hapa ni kuhesabia kura kwa ajili ya kupata matokeo ya pamoja, na wanachama Chama cha Mapinduzi wajumbe wa kupiga kura za maoni wapo eneo la viwanja vya kupigia kura kwa ajili ya kusubiri matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa tumeacha mawakala na wasimamizi wa uchaguzi wapo kwenye chumba cha kupigia kura kwa ajili ya kuhesabia kura za wagombea wetu.
Naam, hawa ni wananchi ambao wako hapa. Nazungumza pia na upande wa kina mama ambao wamejitokeza katika eneo hili hapa kuweza kushiriki zoezi la kidemokrasia, kuweza kuchagua. Sogea hapa mama, kuweza kuchagua yule ambaye wanafikiri anafanana kuwa mbunge wao. Mimi ni Francis Godwin.
Mimi naitwa Mwavita Josefu Chungu ambaye ni mjumbe katika uchaguzi huu na pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kijiji cha Kinywang'anga. Kwanza sisi tunashukuru kwa sababu na ni kweli mtu akifa inatakiwa badili mtu, lakini safari hii nadhani tumeona ni kitu ambacho cha ajabu. Tumeona ndani ya siku mbili, siku ya tatu tunachagua. Ni kitu ambacho tulikuwa tuna kwetu, tumeona kama ni cha tofauti, japo hatujajua kwa sababu hatujawahi kufiwa na hatujawahi kufiwa mtu yuko madarakani, lakini tunajua serikali ilivyoangalia, tunajua kuna kitu wamekiona cha mbele zaidi. Tunawashukuru kwa sababu wameona hilo chama, na sisi tunashukuru kwa sababu wameona kwamba ndani ya hizi siku tatu tufanye uchaguzi.
Chama kwa sasa
Hatuwezi kupinga, lakini tuliona ni kitu cha tofauti sana, ila tunamshukuru Mungu hata tulipo tumechagua na tupo hapa mahali hapa tayari wanahesabu kura tujue nani kapita, na kwa sababu haijawahi kutokea.
Na kati ya hawa wanachama 18 ambao wamejitokeza, ambao wameshapigia kura, yupo ambaye anafanania kuweza kuvaa viatu vya William Vangimembe Lukuvi?
Kwanza kabisa, kwa sababu hata nilipo mahali hapa najua William Vangimembe Lukuvi toka mimi nasoma alikuwa tayari mbunge. Sijawahi kuchagua mbunge mwingine, huyu ndo wa kwanza na mpaka sasa naona ndo mbunge wa pili. Sijajua katika watu 18 kwamba ni nani anaweza kafaa, kwa sababu hata majina tumeyasikia hapa, hata sura hatuwafahamu, tumekuta tu majina na hatujajua kwamba ni nani ni mtu wa aina gani, mfupi, mrefu, hatutambui. Kwa hiyo hicho kitu tumechagua kama kitu, tunachagua kitu hewa ambayo kwamba jina lile kwamba ni nani basi tutamuona hapo hapo, lakini hatumfahamu, ila tunashangaa kwa sababu sisi tumejaliwa wale wagombea kuja kwenye mkutano wanajitambulisha, mimi naitwa bini fulani, basi ni mgombea, tunamfahamu na tunapopiga kura tunajua huyu hapa tunamfahamu. Lakini sasa hivi tumeletewa kivuli ambapo kwamba watu 18 kwa majina lakini hatuwafahamu. Ni kitu ambacho sisi tunaona kwetu.
Wanataka kuniambia kati ya hawa wanachama 18 wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza hakuna hata mmoja ambao wanamfahamu, kama ambavyo nasisitiza kwamba tumeletewa kivuli ama tumeuziwa mbuzi kwenye junia?
Na sawa, katika 18 kuna wengine na wafahamu ambapo muhula uliopita walikuwa pamoja na Lukuvi, wapo ambapo ni Kiswaga, alafu na huyu Kasikuboma jina maarufu, na yupo mwingine Komba, nadhani alikuwepo kwa sababu alikuwa sita. Katika wale sita nimeona kama wapo watatu hivi ambao nakumbuka hata kwa majina yao. Wale tuliwaona kwa picha tunawafahamu, lakini kwa siku moja napo ilikuwa ni shida, lakini wangerudia ili kusudi tuchukue picha zao moja kwa moja kwamba tunawafahamu.
Na kati ya ukiacha hao watatu ambao umewataja, hao wengine ambao wamegombea majina yao haujapata kuyasikia?
Majina tumeyasikia. Kwa mfano, ina maana tayari tumeshaangalia karatasi, tumepiga kura, ina maana tayari na yakumbuka, yupo anasema Vunja Bei, yupo huyu Kiswaga, yupo Kasikuboma na wengine hawa wadada wawili tayari majina nimeyasahau, lakini nakumbuka jinsi nilivyopitia kwenye karatasi. Na wakumbuka hivyo.
Umetumia haki yako ya kidemokrasia kupiga kura?
Kwa kweli mimi ndio nimetumia, kwa sababu nitakuwa sitendi haki katika 18 nitoke sijapiga kura, sio vizuri. Nimepiga kura yule ambaye nampenda, yule ambaye ninajua huyu hapa anaweza akatufaa hata kwa jina tu.
Si kwa maana ya sasa tayari kura umekwisha piga, lakini tunatolea tu mfano. Huu ni mfano tu mtazamaji. Kati ya wangekwambia chagua wanachama watatu kati ya hawa 18, sisemi kwamba huyo ndio umechagua, ungechagua nani?
Aha, sawa. Japo unasema niseme, inatakiwa niseme. Cha kwanza ningechagua Vunja Bei, Kiswaga pamoja na Kasikuboma ambao nawafahamu. Kati ya hao watatu kwa sababu nawafahamu. Yani hao ndio mimi kwangu ninavyoona mimi, sio watu wengine.
Kila laheri mama.
Asante.
Asante. Bado nipo hapa, nipo na wanachama wengine, lakini kwa sasa naelekea zaidi upande wa kina mama. Mama Kamwene.
Kamwene unogage?
Ndi mnofu hilo. Ndi mnofu hilo na ndiwa ndifulugala hela ndigasida.
Kwa kweli na ufulugala hilo. Ufulugala hilo.
Kufurugala maana yake nini sasa?
Yaani kuchoka zaidi.
Ah, sichoki. Mimi nipo ndiwa ndifurugala, yani kwa maana nipo imara. Kwivalapo vali kwa nguluvi po kutali si nini? Unaimbaje ule wimbo?
Kwivala ndiye na kwa nguluvi kovali, kwivala ndiye na kwivala ndiye na kwa nguluvi kovali.
Kwivala na kwa nguluvi povali.
Kwivala ndiye na kwivala ndiye na kwa nguluvi kovali.
Nani amuwene baba kwa mara ya mwisho?
Hapo naona nakumbuka machungu hapo. Hapo nakumbuka machungu.
Haya, Nikukumbushe.
Nikumbushe.
Asante. Hakika kwamba ni wimbo ambao una majonzi kwamba nani amemuona baba kwa mara ya mwisho, ni nani ambaye labda akamuona Lukuvi kwa mara ya mwisho. Wanaisimani bado wanaomboleza, Waisimani bado wanaamini kwamba bado wanaishi na Lukuvi, na hata akilala wanaamini bado Lukuvi yupo, lakini yote kwa yote mipango ya Mungu. Bwana yeye ametoa na yeye katwaa, jina lake lihimidiwe. Yeye kaondoka, wakati mwingine kwamba yupo ambaye atakuja wa kufanana naye. Upande wa jina?
Jina langu naitwa Jeni Julius Mbwelo, jina maarufu naitwaga Mama Wao pande za Ilambilole, lakini kwa sasa nipo Katani kwa ajili ya zoezi kamili.
Mama wao maana yake nini?
Mama wao, yani mambo yote ni mazuri, yani ni mtu mkarimu.
Ah, yani wao maana yake nini kwa Kihehe?
Wao kwa Kihehe. Sasa hiyo wao ni kwa Kihehe. Yani ni kama kumfurahia mtu. Yani ukifanya kitu chochote unamfurahia.
Unamfurahiaje?
Unamfurahia, yani kumfurahia. Kumbuka kuna kuchukia na kufurahia. Yani namfurahia mtu.
Yani neno wao, yani kwamba unamfurahiaje?
Namhapu mtu. Yani si nieleze vipi? Yani mtu nampenda.
Unampenda. Ndio nani?
Simchukii.
Ndio wao.
Na mwao, yani namfurahia mtu.
Yani kwamba uniambie wao maana yake nini? Wao maana yake nini?
Wao yani kama mtoto wangu hivi na mwao amenifanyia vizuri na mwao wao namkumbatia hivi.
Ndio maana nitaka wewe umkumbatie huyu, mimi sio
Usinikumbatie. Hata huyu tu asinikumbatie.
Umpendi.
Anampenda lakini kwa sasa hivi bado hata huyo pia asini wao. Asini wao, asini wao.
Usije kuona kwamba ni fursa hii ya kuwawana. Mama wao.
Naam.
Kumbe ni wewe.
Ndio.
Ndio. Umeshiriki kupiga kura?
Ndio, nimeshiriki. Nimeshiriki kwa sababu ni amri kwanza ya Mwenyezi Mungu kwamba tuwatii wenye mamlaka. Kumbuka kwanza leo ni siku ya ibada. Kwa sisi Wakristo ni siku ya ibada. Lakini nilivyoambiwa kwamba kama mjumbe natakiwa nifike kwa ajili ya uchaguzi huu wa kura za maoni, nimefika kwa kutii mamlaka. Lakini leo haikutakiwa kabisa mimi niache mambo ya Mungu nije kwa ajili ya hili, lakini nimetii wenye mamlaka, ndio maana nimekuja.
Mama wao hapo nachanganya mwenyewe, unasema kwamba maandiko ameandika tii wenye mamlaka.
Lakini leo ni siku ya Bwana, labda ukumbuke hapo.
Mamlaka ndio amekuja siku ya Bwana. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, lakini pia tii mamlaka.
Ndio baadaye sasa nitakueleza kwa nini nasema hivyo. Kwa sababu kama hii siku ya kura za maoni ilibidi iwe ni siku tu, sio hii siku ya Jumapili. Kwa maana ya kuenzi wa Kristo wa muabudu Mungu wao.
Na kwa kiasi gani kwamba mmeshiriki kuweza kupiga kura ukilinganisha na chaguzi nyingine?
Kwa kweli uchaguzi wa leo kwa ajili ya kura hizi za maoni imekuwa ni tofauti, kwa sababu miaka mingine sijui, kwa sababu umekuwa ni uchaguzi wa dharura sijui, lakini kwa miaka mingine huwa inakuwa wale wagombea wote wanajinadi, tunawaelewa, lakini kwa leo imekuwa tofauti. Tunapewa tu karatasi, utasoma majina hayo hapo, utachagua yule unayemtaka. Kwa hiyo kwa kweli kwa hili sijajua wametuonaje kwa jimbo letu. Mimi nilivyoona nimeona sio sahihi sana, kwa sababu wale wagombea wote 18 ilibidi wajieleze watatufanyia nini wananchi. Kwa hiyo kwa sababu sijui tumeondokewa na mpendwa wetu ndo tunafanyiwa hivi, ndo hapo sijajua, lakini ilibidi wale wote waje watoe sera zao.
Asante sana. Na mtazamaji, basi huyu ni mama wao ambao anazungumza naye. Mama pia karibu. Huyu ni mama. Asante sana mama wao.
Asante.
Okay. Ndio, upande wa jina?
Kwa majina naitwa Edita Steven Kiwike.
Ndio, umeshiriki leo kupiga kura?
Nimeshiriki uchaguzi vizuri kabisa. Nilipopata taarifa jana, ikabidi nijiandae asubuhi kabisa saa 1 nikawa nimeshafika hapo kwa ajili ya uchaguzi. Ndio.
Na unazungumzaje, umempata ambaye anafanana na Lukuvi?
Ndio, mimi nimempata baadaye Walikuja mwaka jana kujinadi hapa, wale waliokuja mwaka jana kujinadi hapa kugombea nafasi ya Mheshimiwa Lukuvi, kati yao ndio nimewachagua wale wale. Ila mimi kabla nafsi yangu mimi sijapenda uchaguzi wa leo, sijauelewa kiujumla. Ilibidi waje wale watu tuwaone usoni, wajieleze, tuwaone na usoni namna ya kutusaidia sisi kama wananchi wa jimbo la Isimani. Kwa hiyo mimi kibinafsi haijanifurahisha.
Asante mtazamaji wa Matukio Daima, bado tupo katika eneo hili la kata ya Kisinga, ambapo hapa tunazungumza na wananchi wa kada mbalimbali hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao leo wameshiriki katika kura za maoni kumchagua mmoja kati ya wanachama 18 ambao wamejaza fomu na kurejesha kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Isimani unaotaraji kufanyika hivi karibuni kama Tume ya Taifa ya Tume Huru ya Uchaguzi itakapotangaza. Mimi ni Francis Godwin, bado tungali hapa na utaendelea kuwasikiliza wananchi. Endelea kufuatilia Matukio Daima.